Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, kwa mtu yoyote ambaye anaitaka kumjua Allah ni nani na kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani, ambaye ni Mola wetu na Muumba wetu, hakuna sehemu nzuri ya kumjua Allah ni nani kama kurudia Qur'ani tukufu. Na Qur'ani ni maneno ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe yuajieleza ni nani. Na katika maelezo Mwenyezi Mungu aliyetoa juu yake nafsi yake yeye mwenyewe ni kwamba ni Ar-Rauf Ar-Rahim. Ar-Rauf Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Nahl, Inna rabbakum la raufur rahim, Mola wenu ni Ar-Rauf Ar-Rahim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema Ar-Rauf na Ar-Rahim, Ar-Rauf inayokusudiwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ni mwingi wa rahma, na hiyo rahma yake inampelekea yeye kukuzuia kutokana na mambo ambayo yanayokudhuru, yale ambayo maafa yangekupata kupitia rahma zake wa kuzuia usianguke katika mtego huo. Na Ar-Rahim ni mwingi wa rahma ambaye hasatan ni kwa waumini. Na hizi sifa mbili ya Mwenyezi Mungu kwa Ar-Rauf Ar-Rahim imempelekea Mwenyezi Mungu kuturuzuku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ard, je, hamuoni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia na kuwafanyia wepesi kupata riziki juu ya ardhi yake. Walfulka tajri fil bahri biamri, na si katika bara peke yake, hata baharini mwaweza kwenda na jahazi au na meli mukapata riziki kutoka bahari. Kisha Mwenyezi Mungu aeleza, wayumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ard, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaizuia mbingu, na mbingu ambaye imesimama bila nguzo, yeye ndo ameishikilia isianguke juu ya ardhi. Na yote haya Mwenyezi Mungu asema, kwa nini nafanya hivi? Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ard wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ard illa bi idhnihi inna Allaha bin-nasi la raufur rahim. Kwa sababu Mwenyezi Mungu inapokuja kutaamaliana na viumbe na watu na wanadamu hasatan, Mwenyezi Mungu ni Ar-Rauf Ar-Rahim. Na hii sifa ya Ar-Rauf Ar-Rahim yampelekea Mwenyezi Mungu na kumfanya kwamba yatuongoza na kutuelekeza vipi tutafanikiwa duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Hadid, huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeshukisha mafundisho na Qur'ani juu ya mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayatin bayinat, aya zilizokuwa bayana, zilizokuwa wazi. Na hizi aya mkifuata na mwelekeo mnayopata kutoka Qur'ani mkifuata, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, na itawatoa kutoka giza, kutoka dhulma, na itawaleta kutoka nur, mkifuata mwongozo na mtafanikiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu afanya hivi? Wa inna Allaha bikum la raufur rahim, Mwenyezi Mungu kwenu juu yenu ni ar-rauf, ni mwingi wa rahma, hawatakii shida. Ar-Rahim ni mwingi wa rahma, hasatan kwa waumini. Na hii sifa ya ar-Rauf ar-Rahim Mwenyezi Mungu amewafundisha mitume wake wawe nayo. Hakuna mtume Mwenyezi Mungu ila amefundishwa na Mwenyezi Mungu kwamba lazima na yeye pia awe ni Mtume Muhammad, awe ni Nabillahi Musa, awe ni Nabillahi Isa. Allah amewajalia kwamba kuna rafa na rahma katika nyoyo zao, bimaana hawatakii mtu yeyote kupatikana na shida, hawamtakii mtu yeyote shida yoyote, wala hawamtamanii mtu yeyote apatikane na balaa, na juu yake wana rahma kwa waja wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yatusifia mtume wetu, atueleza sisi waumini kutusifia mtume wake ni nani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asema Jalla fi ula katika suratu Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah asema amewajieni mtume kutoka nafsi zenu. Allah alipomtuma mtume wa mwisho khatimul anbiya wa khairur rusul, hakutuma malaika, hakutuma jini, amemtuma mwanadamu kama sisi, min anfusikum, bali mwamjua ametokana na familia gani. Awaambia Quraish, mwamjua huyu ni mmoja wenu, ni familia yenu, mwajua nasaba yake, si mtu mgeni amekuja kwenu, ni mtu mwamjua, mwamtambua. Min anfusikum, he is one of you. Kisha katika sifa zake azizun alayhi ma anittum, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sifa zake ni kwamba ni jambo kubwa katika nafsi yake anapomwona muumini yoyote yopata shida, au anapomwona mwanadamu yoyote anayepata shida. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana hamu na bidii juu yenu, yoweka juhudi na bidii juu ya waumini na juu ya watu wapate kuongoka. Na inapokuja kwa waumini, bilmu'minina raufur rahim. Na utamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inapokuja kwa waumini ni arrauf arrahim. Arrauf bimaana ni mwingi wa rahma, na ile hiyo rahma inampelekea kwamba hatamani mtu yoyote apatikane na shida. Arrahim ni mwingi wa rahma hasatan kwa waumini. Na khutba yetu ya leo nataka tuangazie na tutoe mifano kutoka sira za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii rafa na rahma imekuja wapi? Na tutawapatia sura tofauti tofauti ili tuone namna Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa bilmu'minina raufur rahim. Tukiangazia sira Mtume sallallahu alayhi wasallam tuona mifano mingi, lakini muniruhusu nitaje mifano minne peke yake kwa sababu ya wakati. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika kuwa na rafa na rahma kwa waumini, kwa kuwa mpole na kwa kuwa alikuwa na huruma kwa waja wa Mwenyezi Mungu na kwa waumini, alitaka ibada tunayoamrishwa na Mwenyezi Mungu iwe ni hafifu kwetu. Hakutaka Allah tupatie ibada ambayo itakuwa ni nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku wa Lailatul Qadr alipoamrishwa mtume wa Mwenyezi Mungu aje katika mbingu ya saba, alipofika katika mbingu ya saba, Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi siwezi kupita zaidi hapa na mimi sijawahi kupita level hii, sasa wewe ingia. Amwambia Jibril, nipeleke. Amwambia la, mimi sijawahi kupita hapa, wewe ndo waingia. Akapita Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza na Allah moja kwa moja jalla jalalu. Kisha baadaye ikafaradhishwa swala ambazo hizi tunazoswali swala 50. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika sifa yake bilmu'minina raufu rahim, akataka ibada hii ya swala Allah atuhafifishie, kwa sababu swala 50 ni lazima tuswali kila siku. Akaenda kwa Mwenyezi Mungu akimwambia, ya Rabbi, wapunguzie umma wangu, swala 50 ni nyingi. Akamwambia basi 45. Akarudi akamwambia basi 20. Akarudi tena, aliporudi akamrudia Allah na Nabillahi Musa mwambia, usione haya, nenda kwa Allah mwambie umma wako wasije wakashindwa. Ar-Rasul yaenda kwa Mwenyezi Mungu amwambia, ya Allah, wapunguzie umma wangu, ya Allah, wapunguzie umma wangu, mpaka ikafika swala 5. Musa alayhi salam akamwambia, rudi, labda hizi swala 5 kuna wengine itawashinda. Na naam, ni ukweli. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namuonea haya Mwenyezi Mungu, kuanzia 50 mpaka 5 nimwambie apunguze, tosha. Allah akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizo swala 5 anayeswali katika umma wako, Fajr, Dhuhur, Asr, Maghrib, Isha, nampatia thawabu ya mtu aliyeswali swala 50. Katika rahma na rafa aliyekuwa naye mtume wa Mwenyezi Mungu, alifanya bidii ibada iwe ni hafifu kwetu. Mfano wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wake katika Qur'ani aliposema, wayad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, bimaana Yadau an ummatihi al-a'ba'u ath-thaqila wal-aghlal allati kanat mafrudatan alayhim min qabl. Bimaana ile ibada nzito nzito waliokuwa wakifanya umma iliyotangulia, Ar-Rasul alipokuja alifanya bidii zile ibada nzito na takalifu aliyoamrishwa umma iliyotangulia. Mmoja wao anapofanya dhambi, anapowaambia kwamba mtubie Mwenyezi Mungu, alikuwa akiwaambia wewe jiue, hiyo ndio tauba yako. Lakini alipokuja Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu hizi ibada nzito nzito ziondoshwe. Na hivyo ndo Allah alivyomsifu katika Qur'ani. Akataka dini hii iwe ni wepesi kwa watu, isiwe ni jambo gumu, watu washindwa kufuata na mwelekeo hawana, watu wanakuwa ni kuona kwamba dini hii ni mzigo. Alikuwa akifanya hii dini ya Allah kuwa sahal kwa watu. Bilmu'minina raufur rahim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna ad-dina yusr wa lan yushada ad-dina ahadun illa ghalabah fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Hadith rawahu al-Bukhari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambia watu waliposilimu, inna ad-dina yusr, dini hii ni sahali, ni wepesi. Walan yushada ad-din, wala yushada ad-dina ahadun illa ghalaba, na hakuna mtu ambaye atakaifanya hii dini kwa ngumu ila hiyo dini itamshinda, mwisho atakuja kuacha dini ya Kiislamu. Fasaddidu wa qaribu, fanyeni bidii, tuwekeni juhudi, try your best, wa abshiru, na nawabashiria mtapata janna. Alitaka Mtume sallallahu alayhi wasallam hii dini iwe ni hafifu kwa watu na watu wasione kwamba dini hii ni mzigo. Na alikuwa akiwahusia masahaba waliokuwa wakienda Yaman, akiwemo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, awatuma waende katika ardhi al-hikma wa ardhi al-iman, ardhi al-Yaman. Akiwatuma masahaba hawa wawili waende wakalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawapatia wasia, akawaambia ud'u an-nas wabashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru. Akawaambia na watuma katika watu wa Yemen, ud'u an-nas, walinganieni watu katika dini hii, na mnapowalingania watu wabashiru wala tunafiru, wabashirini, wapatieni watu bishara ya kwamba Allah atawapokea, Allah atawasamehe, watapata pepo yake. Wala tunafiru, msifanye watu waikimbie dini ya Mwenyezi Mungu na waichukie. Wayassiru wala tuassiru, na mufanye dini kuwa sahali mnapowafundisha watu. Wala tuassiru, wala msifanye mambo ya magumu. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam bali alipokuwa akienda jihad alikuwa akiwahafifishia watu dini na kuwasahalishia. Asema Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu, inni ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa shahidtu taysira, nilienda jihad na Mtume sallallahu alayhi wasallam na nilimuona namna alivyokuwa akiwafanyia watu mambo kuwa simple, hafanyi dini kuwa ngumu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya mambo kwa wepesi. Asema Aisha radhiyallahu anha, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina amrayn illa akhadha aysarahuma ma lam yakun ithman fa in kana ithman kana ab'ada an-nas minhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa na khiari baina kuchagua mambo mawili, kuna jambo moja ni sahali na nyingine ni ngumu. Always Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichagulia watu iliyokuwa sahali ambaye si ngumu, maadamu si dhambi, maadamu hamkosei Mwenyezi Mungu, alikuwa akifanya hivyo. Na ikiwa ile jambo ambayo ilikuwa ni sahali na ni wepesi kwa watu ni dhambi, yeye wa kwanza alikuwa akikimbia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe kama mu'min unapokuwa na mambo mawili na uko na watu, angalia gani ndio wepesi zaidi, maadamu si dhambi unalolifanya. Lakini unapofanya watu mambo kwa magumu, basi wewe utakuwa hujamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu alikuwa akipenda swala kama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisikia raha pindi anaposwali, bali akiwaambia masahaba, waju'ilat qurratu aini fi salah, mimi raha yangu napata na utulivu na utamu wa maisha napata pindi ninaposema Allahu Akbar, ninapozungumza na Allah. Hakuna raha nasikia kama hiyo. Hakuna kitu kilichokuwa na thamani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama swala.
Na hii utamu na ladha alikuwa akihisi anapokuwa anaposwalisha katika msikiti wake, kisha katika safu ya nyuma yuasikia mtoto yualia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam haangalii raha yake, haangalii utamu anaohisi. Alikuwa akihafifisha swala amalize haraka, ili yule mama aliyekuwa kule nyuma swala yake asiwe ni mwenye kuchanganyikiwa kwa sababu mtoto yualia, ili swala ishe haraka, mama mshike mtoto wake amnyamazishe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aacha kurefusha swala, na swala ndo kitu anaipenda zaidi, kwa ajili ya kilio ya mtoto na kwa ajili ya kumhurumia yule mama asipate dhiki. Bali Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliacha kuswali salatu tarawih katika msikiti wake siku za Ramadhani, isije Allah akafaradhisha tarawih ikawa lazima. Ar-Rasul akaacha baada ya siku tatu akiswali katika msikiti wake baada salati al-isha qiyamul layl. Masahaba akaongezeka siku ya pili, siku ya tatu Ar-Rasul hakuenda tena kuswali. Akaulizwa, kwa nini ya Rasulullah, njoo tuswalishe tarawih? Asema naogopa Allah aseme ni lazima na mtashindwa. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilmu'minina raufur rahim. Katika mfano wa tatu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba alikuwa akiwajali waumini na kuwapenda, ni namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituombea tusamehewe madhambi zetu. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, lamma raaitu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam tiba nafs, nilipomwona siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam tumekaa na tupiga gumzo na nikaona kwamba he's in good moods, yuko katika hali nzuri. Qultu, nikamwambia mume wangu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah ud'u Allah li, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, na kuomba uniombee, niombee Mwenyezi Mungu, niombee, namuulize Mwenyezi Mungu anisalishie mambo yangu. Akamwambia ud'u Allah li, niombee ya Rasulullah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat. Fadhahikat Aisha hatta saqata ra'siha fi hijriha min ad-dhahik. Ar-Rasul akamwambia Aisha, ya Allah, msamehe huyu Aisha madhambi yake, ma taqaddama, yale ambayo aliyofanya hapo zamani, wama taakhar, na yale ambayo atakayokuja kuyafanya yote, ya Allah msamehe, wama asarrat wama a'lanat, na yale ambayo aliyofanya kisiri na yale ambayo aliyofanya mbele ya watu, ya Allah msamehe Aisha madhambi yake yote. Aisha radhiallahu anha akacheka kwa furaha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ayasurruki duai, ayasurruki duai, ewe Aisha, umefurahishwa na dua yangu, umefurahishwa namna nilivyokuombea? Qala wama li la yasurruni duauki ya Rasulullah, kwa nini nisifurahie dua hii nzuri ulioniombea? Ya Allah kunisamehe madhambi yangu yote yatakayokuja na yatakayofanyika, yaliyofanyika kwa siri na yaliyofanyika mbele yako, kwa nini nisifurahi? Ar-Rasul akamwambia, wallahi wallahi innaha la duai li ummati fi kulli salah, wallahi hii ndio dua naombea umma wangu katika kila swala ninayoswali. Hakuna swala ninayoswali ila naombea ummatu Muhammad, ya kwamba Allah wasamehe ma taqaddam wa ma taakhar wa ma asarru wa ma a'lanu, bilmu'minina raufur rahim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika kuwa na rafa na rahma, siku moja alikuwa akiswali. Katika hali ya swala akawa yualia ndani ya swala yake. Hadithi mbili nitazileta kwa pamoja. Akisoma aya katika Suratul Maida, Nabillahi Isa alayhi salam akiwa ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, akiulizwa, ewe Isa, wewe ndo ulioambia watu wako wa kuabudu wewe na waabudu mamako na waache kuniabudu mimi? Nabillahi Isa atajitetea, na wale wote waliokuwa wakimwabudu Nabillahi Isa wamsubiri Nabillahi Isa. Lakini hapo Nabillahi Isa atajitoa kando, atasema mimi sijawaamrisha ila yale ambayo ulioniambia niwaambie, ma qultu lahum illa ma amartani bi. Kisha Nabillahi Isa atajitetea, atasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ewe Mola, hawa waja wako ukiwapatia adhabu ni waja wako, lakini ukiwasamehe basi wewe ndo mwenye hikma zaidi na ni mweza zaidi, amua utakapofanya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kulia, akawa ni mwenye kulia na kurudia aya hii tena na tena na tena, mpaka ilipofika asubuhi. As-sahabi Abi Dharr akasema, ya Rasulullah, ma zilta taqra'u hadhihi al-aya hatta asbaht, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ulikuwa ukirudia hii aya tena na tena mpaka ilipofika asubuhi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, inni sa'altu rabbi shafa'ata li ummati fa'ataniha, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie watu wangu nipate kuwatetea umma wangu. Allah akanikubalia. Wa hiya nailatun insha Allah liman la yushriku billahi shay'a. Na hii shafaa ambayo Allah amenipa, Allah ameniambia nimekupa shafaa, utawatetea umma wako, lakini kuna kundi moja sitakupa ruhusa uwatetee. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, shafaa yangu itapatikana kwa kila mmoja isipokuwa yule ambaye aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu, huyo siwezi kumtetea. Na Rasul katika hali nyingine akawa yualia na yualia usiku, yualia akitamani umma wake wapate janna, bilmu'minina raufur rahim, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril ili hali yajua, ewe Jibril, mtume wangu yualia na yuajua, najua kwa nini yualia, lakini enda kwake, nenda kwake ukamuulize kwa nini yualia, alizwa na nini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajiwa na Jibril, akaulizwa, ya Muhammad, Allah amenituma kwako, nini kinachokuliza? Akamwambia, mimi natamani umma wangu waingie janna, nataka umma wangu waumini waingie janna. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposema hivyo, Jibril alayhi salam akarudi kwa Allah akamwambia kinachomliza ni kwamba awafikiria waumini na namna watakavyoingia janna. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad, faqul inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk, mwambie Muhammad ya kwamba ikija katika hali ya umma wako tutakufurahisha, tutakuridhisha na wala hautapata taabu, wala hatutakuwa ni wenye kukudisappoint ewe Muhammad. Katika hali kama hiyo, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, Mwenyezi Mungu asema, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, Allah atakupatia mtume Mwenyezi Mungu mpaka uridhie. Na katika hali ya kuridhia, Ibn Abbas asema ridhahu an tadkhula ummatahu kulluhum aljanna, ridhi za mtume kile ambacho kitakachomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma wake wapate kuingia katika janna. Siku moja akiwa amekaa na masahaba akamwambia, atardhauna an takunu rub'a ahli aljanna ummatu Muhammad, je, mwaridhia ya kwamba Allah atawafanya rubu, a quarter, 25% ya watu wa janna ni ummatu Muhammad? Masahaba wakasema naam, Allahu akbar. Kisha akasema atardhauna an takunu thuluth ahli aljanna, je, mwaridhia muwe thuluth 33% ya watu wa janna? Wakasema Allahu akbar, naam. Qala atardhauna an takunu shatra ahli aljanna, je, mutaridhia muwe nusu 50% ya watu wa janna? Qala naam, Allahu akbar. Ar-Rasul akasema walladhi nafsu Muhammadan biyadihi inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna, mimi natarajia waumini katika umma wangu watakuwa nusu ya ahli aljanna. Watukufu wa Islam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Allah amemsifu kwamba bilmu'minina raufur rahim, ni mwingi wa rahma na ni mwingi wa rafa. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam hakutaka watu wafanikiwe akhira peke yake, bali alitamani waumini wafanikiwe katika dunia. Na akiona muumini yoyote ambaye hali yake hairidhishi hapa duniani, alikuwa akifanya bidii ili mambo yake yamnyokee yawe sawa. Tamalizia khutba hii kwa kutaja kisa ya kijana ambaye aliyeishi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na itatuonesha vipi ar-Rasul alikuwa bilmu'minina raufur rahim. Katika mji wa Madina kulikuwa na sahabi kijana mdogo barobaro shab, na kijana huyu ajulikana kwa jina Julaibib. Na huyu Julaibib alikuwa yuaishi ndani ya msikiti, alikuwa katika fuqara sahaba, alikuwa hana mali, alikuwa hana sura nzuri pia, walikuwa wakisema dhamimil alqalb, dhamimil wajh, alikuwa sura yake ilikuwa haimvutii, na juu yake alikuwa kutoka familia ambayo isiyojulikana. Hasa huyu sahabi mdogo kijana ambaye aliyesilimu, lakini sifa zake zote hazimsaidii kupata mke. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona akiwa katika hali hiyo, akawa ni mwenye kumwambia, ya Julaibib, ala tatazawaj, e Julaibib, masahaba wenzako naona wanaoa, wenzako naona wanafanikiwa, wenzako naona wanaendelea katika maisha, wewe nakuona uko pale pale. Ala tatazawaj, kwa nini usioe? Qala ya Rasul Allah, waman yuzawijuni, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nani ataniozesha mimi? La mal, sina mali, wala jamal, sina sura ya kuvutia, wala nasab, familia yangu na wazee wangu na jamaa zangu hawajulikani. Sasa nani atanipa mke? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Julaibib, ana uzawijuka ya Julaibib, mimi nitakuozesha, mimi nitakuozesha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamtafuta sahabi mmoja katika Ansar ambaye alikuwa na binti mzuri mwenye imani ndani ya nyumba yake. Alipoenda Ar-Rasul alipokutana naye akamwambia, zawijni ibnatak, mimi nataka uniozeshe binti yako, nataka uniozeshe binti yako. Yule sahabi aliposikia kwamba Rasul ameleta posa akasema, ni'ma wa karama ya Rasul Allah wa na'ma aini, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nani ana bahati kama mimi, napokea posa yako. Ar-Rasul akamwambia, inni lastu uriduha li nafsi, binti yako sijitakii nafsi yangu, kuna mtu namtakia. Faliman ya Rasul Allah, wataka kumwozesha nani? Qala li Julaibib. Yule sahabi aliposikia Julaibib akamwambia, wacha nikamshauri mamake mke. Alipofika huyu sahabi kwa mke wake, alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ushawiru ummaha, wacha nimtafute nimshauri mke wangu, mamake mtoto. Akaja kwa Mtume sallallahu, akaja kwa mke wake akamwambia, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu ibnatak, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amekuja kuleta posa kwa binti yako. Akafurahi yule mwanamke sahabia. Kisha yule mwanamume akamwambia mke wake, innahu laysa yakhtubuha li nafsihi inma yakhtubuha li Julaibib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hajiposei nafsi yake, bali yamposea sahabi, amposea Julaibib. Hapo hapo yule mwanamke akabadilika akasema, Julaibib ataka kuniozesha, ataka nimozeshe binti yangu Julaibib? Akasema, la la amrullahi la nuzawiju, wallahi hatumuozeshi Julaibib. Ama wajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa Julaibiban, kama Rasul hataki yeye kumuoa, hakuweza kupata sahabi mwingine kando na Julaibib, hakuweza kumpata Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, Talha, Ubaidillah, Saad, Said, hakuweza kupata ashara al-mubashirin, hakuweza kumpata Khalid. Kwa nini kutaka kunimwozesha Julaibib? Wallahi hatumwozeshi. Lakini binti yule akiwa nyuma yuasikia mamake na babake wakizungumza, akamwambia mamake, kuna nini? Nasikia kuna posa. Akamwambia naam. Qala man khatabani ilaykum, ni nani ameleta posa? Wakamwambia ni Ar-Rasul ameleta posa kwa niaba ya sahabi Julaibib. Yule mwanamke msichana mwenye imani akamwambia, ataruduna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amrahu idfa'uni, nyinyi ar-Rasul ameleta khairi na munakataa, niozesheni huyu kijana. Kisha akasema fa innahu lam yudayyi'ani, ar-Rasul haezi kuniletea mwanamume ambaye hanifai, wallahi nitamuoa.
Na wallahi hii ndoa itapita. Basi hapo, in kana qad radiyahu lakum faankihuhu, na ikiwa nyinyi hamuna shida niozesheni huyu kijana. Na naam, Julaibib ambaye alikuwa kijana barobaro, ambaye hakuwa na mali, hakuwa na familia inayojulikana, wala hakuwa na sura yenye kuvutia. Hizi sifa zote ambazo wanawake hutafuta wanaume, ima ni mali yake ama sura zake ama familia yake, yote hakuwa nayo. Lakini Julaibib alikuwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bilmu'minina raufur rahim. Hakutaka kumbakisha nyuma, eti sura zako zikubakishe nyuma, eti huna mali ikubakishe nyuma, mimi nitakupelekea na kuna dua zangu utapata. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaombea na akamuombea huyu mwanamke aliyemkubali Julaibib, akasema Allahumma subba alaiha alkhaira sabban sabba wala taj'al aishaha kaddan kadda. Ewe Mola, jalia huyu binti, mjalie huyu binti maisha yake yawe maisha iliyojaa khairi na umwagie khairi juu ya khairi nyingine juu yake. Wala taj'al aishaha kaddan kadda, na usijalie maisha yake hapa duniani kuwa tabu na shida. Ikafika amri ya kwenda jihad. Julaibib radhiyallahu anhu akaenda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vita vikaisha, na kila mtu amtafuta mtu wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kujiandaa kutoka, akawauliza hal tafqiduna min ahad, kila mtu amepata mtu wake, kuna mtu mmemkosa? Asema ya Rasulullah, mimi nimemkosa mtu wangu. Ambia basi hatutoki, nenda kamtafute. Yuenda kumtafuta, ya Rasulullah, nishampata. Hal tafqiduna min ahad, kila mmoja mtafuta mtu wake. Basi wote wakasema, ilipofika kila mtu amepata maiti yake, ndugu yake, familia yake, Ar-Rasul akauliza hal tafqiduna min ahad, undhuru, angalieni mnamkosa mtu. Kila mmoja sasa, ya Rasulullah, tushapata kila mtu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema lakini afqidu Julaibib, mimi namtamani Julaibib, sijamuona. Kila mtu ana mtu wake, mimi nataka kujua Julaibib yuko wapi. Wakamtafuta Julaibib, wakampata Julaibib ikiwa amepigana na maadui saba, amewamaliza na kuwaua, na wao pia wakampiga na kumua na kumaliza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaletewa habari, tumempata. Akasema nionesheni, kila mtu ana mtu wake, lakini Julaibib mimi ndo mtu wake, nipelekeni kwake. Wakasema ya Rasulullah, wakamchukua akasema ha huwa dha ila jambi sab'atin qad qatalahum thumma qataluhu, yuko pale tumempata, yuko na maadui wa saba amewamaliza na yeye pia wamemmaliza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamshika Julaibib akamwambia mchimbieni kaburi. Masahaba wakaanza kumchimbia kaburi, akamwambia mleteni Julaibib. Ar-Rasul akamshika Julaibib hivi kama mtoto mdogo, akisema hadha minni, Julaibib ni wangu, wa ana minhu, na mimi ni wake. Hadha minni, Julaibib ni wangu na mimi ni wake. Julaibib ni wangu na mimi ni wake, nichimbieni kaburi lake na msimweke kwa mchanga, mleteni. Ar-Rasul akayomshika kama vile mama anavyomshika mtoto wake, akisema Julaibib, wewe ni wangu. Bilmu'minina raufur rahim. Hivi ndo alivyokuwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Ayuha almu'minun, madamu hii ndo hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndo anavyotupenda sisi waumini, na hivi ndo anavyotutakia khairi, basi sisi tutakana tumfanyie nini Mtume Mwenyezi Mungu? Kinachotakikana ni kwamba amri anayotupatia tufuate na tushikamane na dini aliyokuja nayo bila kubadili hii dini, na tuitikie mwito wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini, enyi mlioamini, itikieni mwito wa Allah na itikieni mwito wa mtume wake pindi wanapokuwa ni mwenye kuwapatia mwelekeo namna mtakavyoishi, kwa sababu kufaulu kwenu ndiyo uhai inayotakikana na hamupati mafanikio illa kwa njia ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul, enyi mlioamini, Allah yuwaita, mtume wake yuwaita, istajibu, mwitikieni Allah, mwitikieni mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Watukufu wa Islamu, hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam na waumini, bilmu'minina raufur rahim. Insha Allah, khutba inayokuja ambayo nitakayokuja kutoa tena katika msikiti huu, nitakuja kuangazia namna Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuwajali walimwengu. Rahma yake haikuwa kwa waumini peke yake, rahma yake ilikuwa kwa viumbe wote, na kama alivyomsifu Mwenyezi Mungu, rahmatan lilalamin. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanaoitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao walikuwa wagonjwa katika masipitali na wale ambao wako juu ya vitanda, Mwenyezi Mungu awapatie afya. Tumomba Allah aondoshee dhiki wanayopata, Allah wabadilishie afya katika mwili wao. Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'u shifaan la yughadiru saqama shifaan la yughadiru alama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zetu ambao wanaodhulumiwa walikuwa Gaza na kote duniani, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala wapatie nusra. Dhiki waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu aondoshee, shida waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu awatatulie, taabu waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu awahafifishie. Tumomba Allah apatie thabati katika nyoyo zao. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, madhalimu ambao wanaotupiga vita kwa siri na kwa dhahiri, Mwenyezi Mungu awaangamize, atuepushe na shari zao. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake ajalie nchi yetu ya Kenya iwe nchi ya amani, ajalie iwe bardan wa salama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyekuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amwondoshee, kila anayetafuta riziki Mwenyezi Mungu amsahalishie, kila aliyekuwa na haja ya kupata ndoa Mwenyezi Mungu amsahalishie ndoa ya khairi, kila aliyeoa Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yake ya khairi ya baraka, kila aliyeoa yotafuta mtoto Mwenyezi Mungu ampatie mtoto wa khairi, kila aliyepata mtoto Mwenyezi Mungu ambarikie, ajalie mtoto wake dhuriyatan saliha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, kama tulivyokusanyika katika msikiti huu katika swala hii ya Ijumaa, Allah tukusanye peponi pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Amma ba'd, la ahada arfa'u bil ibad wa arhamu bihim min khaliqihim subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wa min ra'fatihi bihim annahu subhanahu yarzuquhum wa yu'afihim. Qala ta'ala, alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idhnihi inna Allaha bin-nasi la ra'ufur rahim. Wa yadulluhum ala tariqi najatihim wa falahihim. Qala ta'ala, wa huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Wa addaba subhanahu wa ta'ala rusulahu alayhim as-salam ala ar-ra'fati war-rahmati bil-'ibad, fakanu arfa'a an-nasi wa arhamahum. ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم من ذلك حظ الأوفر. فلا عجب أن يصفه الله تعالى في القرآن بذلك مخاطب المؤمنين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. والرؤوف شديد الرأفة، والرحيم شديد الرحمة.
والرأفة هي أن يدفع عنك المضار، والرحمة هي أن يوصل إليك المسار. ولذا ذكرت الرأفة في الآيات قبل الرحمة. ودلت سنة النبي صلى الله عليه وسلم وسيرته العطرة على تخلقه بالرأفة والرحمة، والأمثلة في ذلك أكثر من أن تحصر. فمن رأفته عليه الصلاة والسلام أنه سعى إلى التخفيف عن أمته في العبادة ما استطاع إلى ذلك سبيلا. ومنه مراجعته لربه سبحانه في فرض صلوات، فخففها من 50 صلاة إلى 5 صلوات. ومن رأفته عليه الصلاة والسلام أنه دعا إلى السماحة واليسر، حتى وصف في الكتب المتقدمة بقوله تعالى: ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، أي يضع عن أمته الأعباء الثقيلة والأغلال التي كانت مفروضة عليهم من قبل. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا. رواه البخاري. ولما بعث معاذا وأبا موسى الأشعري إلى اليمن لدعوتهم للإسلام، قال صلى الله عليه وسلم: ادعوا الناس وبشروا ولا تنفروا ويسروا ولا تعسروا. رواه مسلم. وفي تعامله مع الناس كان الرأفة خلقه، كما قال أبو برزة الأسلمي رضي الله عنه: إني غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهدت تيسيره. رواه البخاري. وقالت عائشة رضي الله عنها: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. رواه الشيخان. ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يترك العمل الصالح وهو يحب أن يعمل به خشية أن يفرض على الناس، كما ترك صلاة التراويح، وكان يريد إطالة الصلاة فيسمع بكاء الصبي فيخففها رأفة بأمته. والحوادث التي تدل على رأفته كثيرة جدا. ومن رحمته عليه الصلاة والسلام أنه كان يدعو كثيرا لأمته بدفع العذاب عنها ودخولها الجنة، حتى إنه ادخر دعوة له مستجابة فجعلها شفاعة لأمته. وكان يصلي يطيل الصلاة يكرر الدعاء لأمته، كما في حديث أبي ذر رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فقرأ بآية حتى أصبح يركع بها ويسجد بها، قوله تعالى: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فلما أصبح قلت: يا رسول الله، ما زلت تقرأ هذه الآية حتى أصبحت تركع بها وتسجد بها. قال صلى الله عليه وسلم: إني سألت ربي الشفاعة لأمتي فأعطانيها، وهي نائلة إن شاء الله لمن لا يشرك بالله شيئا. رواه أحمد. بل كان صلى الله عليه وسلم يدعو لأمته بالمغفرة في كل صلاة، كما في حديث عائشة رضي الله عنها قالت: لما رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم طيب نفس قلت: يا رسول الله، ادعو الله لي. فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. فضحكت عائشة حتى سقط رأسها في حجرها من الضحك. قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، أيسرك دعائي؟ فقالت: وما لي لا يسرني دعاؤك. فقال صلى الله عليه وسلم: والله إنها لدعاء لأمتي في كل صلاة. حديث أخرجه ابن حبان. بل إنه صلى الله عليه وسلم ألح على ربه في الدعاء لأمته حتى قال تعالى لجبريل عليه السلام: يا جبريل، اذهب إلى محمد فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. رواه مسلم. وقد وعده الله تعالى بأنه سيعطيه حتى يرضى. قال تعالى: ولسوف يعطيك ربك فترضى. قال ابن عباس رضي الله عنه: رضاه أن تدخل أمته كلهم الجنة. رواه البخاري. وببركة دعائه لأمته كانوا نصف أهل الجنة، كما في حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع النبي في قبة فقال: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قلنا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟
قلنا نعم. قال: والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة. حديث رواه الشيخان. أيها المؤمنون، المستحق لذلك من أمته من استجاب لأمره والتمسك بدينه ولم يغير صلى الله بدون التغيير أو التبديل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم يا من له العزة والجلال، يا من له القدرة والكمال، يا من هو الكبير المتعال، نسألك نصرا وعزا وتمكينا للمسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها، فرج همومهم، نفس كروبهم، يسر أمورهم، داوي جرحاهم، واشف مرضاهم، وارحم موتاهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.